Tunatamani na tunataka sana, na ndio maana tunamfuata sana, kwa sababu tunataka sana ile roho yake, ile roho yake maradufu iweko ndani yetu. Hivyo kumuondoa kwa staili yoyote, kumweka gerezani, kumnyamazisha kwamba wewe Mbalikiwa sasa usiongee, wewe Mbalikiwa, tayari sisi tumeona kile anachokifanya ni chema na kimesaidia watu wengi na kimetusaidia mpaka sisi tumesaidika kwa njia ya kuongea kwake, tumebadilika kwa njia ya kuongea kwake. Tulimfuata ni baada ya kuona mitandaoni anaongea kwa njia kama hiyo. Hivyo na sisi hatutaacha kuongea kwa sababu tunajua ndo njia ya sisi pia kulipa shukrani kwa Mungu. Mkitangulia kutuzima sisi, itakuwa ni njia rahisi sana kwa huyu ambaye yeye yuko huku juu. Lakini Mbalikiwa akienda gerezani, tupo watu ambao bado tutaongea. Sio njia sahihi ya kwamba ya kutotaka kumsikiliza Mbalikiwa kwamba akikaa jela hataongea. Watoto wake huko nje tutaongea. Kuna vimelea ambavyo ameviacha Mbalikiwa, kuna virusi ambavyo atakuwa ameviacha huko nje, bado vitaleta shida, bado tutaongea yale yale aliyokuwa anaongea baba yetu. Atakapoishia yeye ndo tutakapoanzia na sisi. Staili au mbinu ya kumnyamazisha Mbalikiwa kama kuna watu hawataki kumsikia. Mbinu rahisi au njia rahisi ya kumnyamazisha kwanza ni kuanza kuwashughulikia watoto wake. Njia rahisi ni kuanza kuwashughulikia watoto wake. Kumweka jela Mbalikiwa, kumwadhibu adhabu yoyote, kufa kwa Mbalikiwa haitakuwa ndo mwisho wa kumsikia Mbalikiwa, au haitakuwa ndo njia sahihi ya kutokumsikia Mbalikiwa. Lakini mimi nadhani njia rahisi kwanza ni kushughulikia wale watu aliowasaidia Mbalikiwa walioko duniani kote. Wakishughulikiwa hao, itakuwa ni rahisi sana kumtuliza yeye au kumnyamazisha kwa njia yoyote. Lakini kwanza wakianziwa na watoto wake, nikiwemo na mimi pia. Lakini kusema utamnyamazisha Mbalikiwa kwa kumweka gerezani, atanyamazishwa Mbalikiwa kwa kuwekwa kaburini, itakuwa ni kama si kitu kwamba atakuwa amenyamazishwa, kwa sababu tayari amesha ota mizizi, mizizi yake imesambaa kwenda mbali zaidi. Tayari roho yake imeshaingia kwa watu wengi zaidi. Na nadhani hii ni uthibitisho kuwa roho yake imeingia kwa watu wengi, na ndio maana unakuta sio rahisi kukuta labda mhubiri washirika wake wakiwa wanaongea wengi mtandaoni, labda huyu anaongea, huyu anaongea, huyu anaongea, huyu ana YouTube channel yake inayofanya kazi, huyu ni ngumu sana. Lakini ni kwa nini kwake imekuwa rahisi? Ni kwa sababu ile roho yake imeshaingia kwa watoto wake, na kile anachokifanya yeye ndicho ambacho watoto wake pia wanatamani wangekifanya. Lakini pia ilikuwa hivyo pia wakati wa Yesu. Walipomsulubisha yeye, wakajua ndo tumemaliza kwisha bali kwa yule mtu ambaye yeye alikuwa anatusumbua sumbua kwa habari zake, wakajua ndo wamemaliza hivyo. Lakini kitendo cha kuwaacha akina Petro mtaani, akina Yohana, akina Yakobo, kiliwafanya ni kama kusionekane kuna tatizo lolote ambalo limetokea, na kikachochea moli ya kina Petro na kina Yakobo, lakini pia wakaibuka na wengine na wengine, hata wale ambao walikuwa hawajamuamini kwa kifo chake tu walianza pale pale walinzi kusema kwamba hakika huyu alikuwa ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo hakikuwepo kitu cha kuwanyamazisha wanafunzi wa Yesu. Walimuua kwa staili mbaya sana Yesu, wakijua kwamba watawatisha hawa wengine ili kwamba warudi nyuma. Lakini ile staili waliomuua Yesu ikafanya mpaka akina Petro na wao watafute na wao kufa kifo kama kile, kwamba kulikuwa na nini kuondolewa kwa mtu huyu. Hakika huyu alikuwa ni mwana wa Mungu kweli kweli, kwa nini aondolewe? Basi na wao wakatamani kuwa kama vile. Na alipoondolewa au walipokuwa wanapambana sana kumnyamazisha Yesu, Ndipo walipokuwa wanaibuka na wengine wengi. Laiti kama kwa Yesu wangelikuwa wameanza na kina Petro, wangekuwa wameanza kuwashughulikia kina Petro kwanza, nadhani wasingekutana na usumbufu ambao walikutana nao baadaye kwa kina Petro. Wangekuwa wameanza kuwashughulikia kina Petro kwanza, nadhani wasingekutana na usumbufu ambao walikutana nao. Lakini wao wakaona kwamba shida itakuwa ni huyu Yesu. Tayari alikuwa ameshaota mizizi, tayari mizizi yake ikawa imeisha kwenda mbali. Na ndio maana unakuta hapa kina Petro, ukiangalia hapa na akina Petro wao pia unakuta pale ambapo walipokuwa wanapelekwa gerezani kwa lengo la kutaka kuwazima, wanataka wasiwasikie tena. Huku nyuma tayari kuna watu wengine ambao wameshaamini, tayari kuna watu wengine ambao wameshaelewa kile walichokuwa wanaongea. Unaangalia hapa Matendo ya Mitume sura ya 4 ikianza na ule mstari wa 3, anasema kwamba wakawakamata wakawaweka gerezani hata asubuhi, kwa kuwa imekwisha kuwa jioni. Lakini wengi katika hao waliosikia lile neno waliamini, na hesabu ya watu waume ikawa kama 5,000. Yaani wanapelekwa gerezani, wanapelekwa jela kwa lengo la kuwanyamazisha wasiongee tena. Lakini huku nyuma tayari kuna watu 5,000 ambao walikuwa wamekwisha kuamini. Tayari kuna watu 5,000 ambao walikuwa wamekwisha kuelewa kile wanachozungumza. Na hao watu 5,000 na wenyewe watakwenda kufanya kitu kama kile kile. Na ndio maana unakuta tangu wakati wa Yesu walimuua Yesu kwa lengo la kutaka kunyamazisha kile anachosema Yesu. Wakawaua kina Petro kwa lengo la, wakaibuka kina Petro. Walipomuua Yesu wakaibuka kina Petro. Wakawaua kina Petro kwa lengo la kuwanyamazisha. Wakaibuka na wengine. Na hata wale waliokuwa wauaji akina Paulo na wao wakajikuta wametumbukia humo. Na hata hao walipoangamizwa baadaye kukatokea kizazi, bado ile injili iliendelea na mpaka ikaja kutufikia sisi leo, ile ile ambayo ilikuwa ni ya Yesu. Hivyo mimi niseme njia rahisi kwa kizazi hiki kumnyamazisha au kumtuliza Mbalikiwa asiongee, sio kumweka jela, sio labda kumuondoa duniani Mbalikiwa, sio kumuua, sio kama labda alale kaburini. Hapana, akifa au kuwekwa jela ndo itakuwa ni njia rahisi sana ya maneno yake kuenea, ya injili yake kuenea. Watu wa Mungu, Mbalikiwa amekuwa ni tofauti sana na wachungaji wengine, ni tofauti sana na kina Zumaridi ambao wanasema kwamba wanazimwa kirahisi au wahubiri wengine. Tayari yeye ameingiza roho kwa watu, na kibaya zaidi ni kwamba tumethibitisha ya kwamba kila alichotuingizia ni mbegu halisi kutoka kwa Mungu. Ni mbegu halisi kutoka kwa Mungu. Hatuna mashaka na yeye kabisa. Na alimadam tumeihakiki, tutatamani kusimama nayo mpaka mwisho. Awepo yeye, asiwepo yeye, awe gerezani, awe kaburini, hatutaweza kuacha kuongea. Hatutaweza kuacha kuongea. Zaidi sana tutataka yatupate kama yale yaliyotupata. Kama ni kifo, iwe ni kama kile alichokufa yeye. Kama ni kufungwa jela, tutatamani tuiendee ile njia yake, maana tunajua ndo njia sahihi. Mbona Yesu alipita humo? Kuna wakati Wakristo tulikuwaga tunafikiria, kama mimi nilikuwaga nafikiria kwamba wanasema kwamba tutaenda gerezani kwa ajili ya Injili, tutakufa kwa ajili ya Injili. Hivi itakuwaje kwaje? Kumwambia tu mtu ni njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu utue mliolemewa na mizigo, naye atawapumzisha. Kuambia tu watu hivyo. Lakini kumbe shida ni kumfuatilia yule mtu na kumbadilisha mpaka akawa mwema. Kumbe prosesi zake ni lazima zitakuleta wewe kwenye kwenda jela. Nilikuwa nafikiria hivi itakuwaje kwaje? Lakini tumeona kwa yeye ni mtu ambaye hana hila. Hana hila. Na ndio maana watu wanasema kwamba ni mtu wa kulopoka lopoka.
Yeye sio mnafiki, hana hila. Wengi sana wanakuwa wanakaa na vitu moyoni. Sio kama labda hawapo watu ambao wanatamani kuongea kama Mbalikiwa, hapana, ila wanaogopa. Lakini yeye hana hila, anachokiongea hapo ndo kilichopo moyoni mwake, kilichomjaa ndicho anachokiongea, hana hila. Na ndio maana na sisi tunasema huyu hakika ni mwana wa Mungu, na sisi tunatamani kuwa kama yeye, tunatamani na tunataka sana, na ndio maana tunamfuata sana, kwa sababu tunataka sana ile roho yake, ile roho yake maradufu iweko ndani yetu. Hivyo kumuondoa kwa staili yoyote, kumweka gerezani, kumnyamazisha kwamba wewe Mbalikiwa sasa usiongee, wewe Mbalikiwa, tayari sisi tumeona kile anachokifanya ni chema na kimesaidia watu wengi na kimetusaidia mpaka sisi tumesaidika kwa njia ya kuongea kwake, tumebadilika kwa njia ya kuongea kwake. Tulimfuata ni baada ya kuona mitandaoni anaongea kwa njia kama hiyo. Hivyo na sisi hatutaacha kuongea, kwa sababu tunajua ndo njia ya sisi pia kulipa shukrani kwa Mungu, kwamba Mungu tunakushukuru kwa kuongea. Baba yetu anasemaga kwamba yeye yale anayoongea anakuwa anarudisha shukrani kwa Mungu aliyemsaidia wakati ule alipokuwa amekufa, alipokuwa kule Zambia. Na sisi vivyo vivyo tunataka kurudisha shukrani kwamba Mungu tunashukuru kwa kutusaidia. Na hiyo shukrani haturudishi kwa kutoa sadaka, bali kwa kuongea kwetu. Kama yakimpata mabaya, basi na sisi yatupate kama yaliyompata yeye. Na sisi tunakuwa tunasema Mungu ndio shukrani za mioyo yetu, kuonyesha kwamba tunakushukuru, tunakupenda Mungu, tumeelewa msaada wako kupitia mtu wako. Mimi nasema mbinu ya kumzima, njia ya kumzima sahihi nimtangulie kwanza kuwazima, kuwanyamazisha watu wake. Ikiwa ni kwa kwenda gerezani, mutangulie kwanza watu wake. Sisi tena wale ambao tunaongea mtandaoni sana, wale ambao ni vimbelembele, sisi tukinyamazishwa sisi wote, kwa Mbalikiwa itakuwa ni rahisi sana, itakuwa ni rahisi sana. Ikifanikiwa mbinu ya kutuzima sisi watoto wake, itakuwa ni rahisi sana kwake yeye. Lakini kwa sasa alimada mtupo, mimi niseme itakuwa sio njia sahihi ya kumnyamazisha au kumzima Mbalikiwa. Ila mkitangulia kwetu sisi ambao ni ile mizizi ambayo imesambaa mbali, sijui Marekani, sijui Australia, sijui India, Canada, huko Kenya, Uganda, Uarabuni, huko Oman, wakizimwa hao, na niseme hata mkiacha hao mbali kwamba mtasema wako sijui nchi za nje huko, itakuwa ni rahisi kuwafikia. Mkitangulia sisi watoto wake ambao tuko tu nchini Tanzania, ambao tuko hapa Mbeya, sisi ambao tuko karibu naye hapa, ambapo mkimuona yeye wakati mwingine hata sisi mnaweza mkatuona. Mkitangulia kutuzima sisi, itakuwa ni njia rahisi sana kwa huyu ambaye yeye yuko huku juu. Lakini Mbalikiwa akienda gerezani, tupo watu ambao bado tutaongea. Sio njia sahihi ya kwamba ya kutotaka kumsikiliza Mbalikiwa kwamba akikaa jela hataongea. Watoto wake huko nje tutaongea. Kuna vimelea ambavyo ameviacha Mbalikiwa, kuna virusi ambavyo atakuwa ameviacha huko nje, bado vitaleta shida. Bado tutaongea yale yale aliyokuwa anaongea baba yetu. Atakapoishia yeye ndo tutakapoanzia na sisi, na wakati huo itakuwa ni kama nyati waliojeruhiwa. Kwa hiyo haitakuwa rahisi kabisa kutunyamazisha. Wakati huu yeye amekuwa anaweza kutucontrol kwamba hapana, hiki msiongee, hiki acheni, hiki msifanye hiki. Na sisi tunaona aha, sio shida, yamkini tutamtia hatarini baba yetu. Lakini yeye atakapokuwa ameondoka duniani au atakapokuwa yuko jela, tutakuwa tunaona hatuna cha kupoteza kabisa. Hivyo tutaongea, tutafanya yale aliyokuwa anayafanya, tutayafanya kwa nguvu kubwa, kwa sababu walipokuwa wanajua wanamzima Yesu, walijua kwamba labda ndo hawataweza kusikia kabisa kile kitu kinachoitwa Yesu Yesu, lakini bado ndo walikisikia maradufu. Yeye aliacha wanafunzi 12, lakini akina Petro aliposimama walizaa watu 5,000 na zaidi na zaidi na mamilioni ya watu wakazidi kuenea. Hivyo njia rahisi kabisa, mimi natoa na watolea siri hii, njia rahisi kabisa ya kumzima Mbalikiwa Ni kunyamazisha watoto wake, sisi ambao ni vimbelembele, ni kunyamazisha wale watu aliowasaidia hawa. Yani sisi kwanza tukienda jela itakuwa ni rahisi sana, kwa sababu atakuwa amebaki peke yake anayeongea yeye labda na mke wake. Baada ya sisi kabisa tukipotezwa sisi, tukiwekwa jela sisi, tukiuawa sisi, basi itakuwa ni rahisi kwa yeye kwamba tumeshamaliza huku vimelea vile tumeshaviondoa, hebu kwanza sasa tushughulike na hili, kwa sababu najua mtu ambaye anataka kushughulikia tatizo vizuri ni ashughulikie kwanza vimelea, kwa sababu ukishughulikia tu kwamba ukishughulikia tatizo juu juu na huku chini kuna vimelea, bila shaka kabisa tatizo litakuwa halijaondolewa. Mtoto wa simba ni simba, lije lolote hakuna kurudi nyuma. Maranatha.